Ya bodi ya wakurugenzi uje juu. Lakini leo kuna mtu anaitwa Mzaa Chema, mama yangu mzazi, naye apewe heshima ya kugawa tuzo kwa wachezaji wa klabu ya Simba ambao wamefanya vizuri. Mama yangu njoo, mama yangu, bila wewe hata hao Simba usingeniona mimi. Anaomba tuje juu. Musla Rawah, ndugu yangu Monyo, bi mkubwa, yuko wapi mamangu? Jamani, huyu ndo mama yake Haji Bugatti. Naomba apigiwe makofi. Ningeanza na Captain John Raphael Bocco, Miraj Athmani, Shomari Kapombe, Tanzania Uno, Aishi Salum, Aishi Salum, Erasto Odio Edward Nyoni, Makontrola, Francis Nyambo Kahata, Kenneth Juma, happy birthday. Naomba tumpigie makofi maalum Kennedy, leo ndo siku alozaliwa. Happy birthday Kenneth. Kenneth, happy birthday to you brother, defender lunch. Ali Salim, Ali Salim. Gerson Fraga naye kwa bahati mbaya amepata udhuru leo, amesafiri, ameshaondoka, Na bahati mbaya sana mkewe anaumwa, kwa hiyo tumemruhusu. Manager ameniambia ameondoka leo. Kwa hiyo ningeomba sana Onyango Josia, njoo mchukulie Gerson Fraga tuzo yake ya mwaka jana. Onyango. Kipenya Cyprian. Josia Onyango, mutu ya kazi. Yale maswali yo Onyango mzee leo kwisha. Udadadeki shughuli ya jana. Onyango mzee, sio ndaka vijana kwani tunanyonyesha. Gadiel Michael Mbaga. Kadabara, Kadabura. Ibra, Kadabura. Mohamed Hussein TSHABALALA, assistant captain. Clatous Chota Chama. Hassan Dilunga HD. Beno Kakolanya. Beno Kakolanya. Medi, Medi. Medi Kagere. Jonas Gerard Mkude. Tuzo yako tuliisahau, ungenuna. Haya, kuna wachezaji wawili ambao wamefunga ndoa jana hawapo, inabidi wapokelewe kwa niaba yao. Bwalya, naomba uje kumchukulia Pascal Sergio Wawa. Bwalya, Larry Bwalya kwa niaba ya Pasco Sergio Wawa. Haya, Lari Chris Mugalu, naomba uje kumchukulia Mikison. Haya, ya Muzamil Yasin, naomba umchukulie mzee wa kuwakera. Najua kuwakera, tamani kuwakera, kera kera. Njoo, njoo, njoo Bernard. Bernard. Mzee wa university. University kama university. Naomba Muslim mkabidhi. Muslim naomba mkabidhi. Mzee wa kuwakera. Unataka kusema chochote? Can you say something? Mzee wa kuwakera. Anything, anything. Asanteni sana kwa kuwakabidhi tuzo wachezaji wetu. Tunawashukuru sana. Mbarikiwe sana. Sasa tunakweza, kuna tuzo za staff wa technical wakiongozwa na coach mkuu, na kwa mara ya kwanza ningeomba Mama Sven uje ukabidhi tuzo umpe mumeo. Let's Mr. Sven do this one in tuzo tagjir Premio in your husband. Eh? Come on, you're welcome, Mama Sven. Leo mke anamkabidhi mume tuzo, tunaifanya maalum. You're welcome. Coach Sven. Ndo wazungu hao. Asante sana. Naomba technical staff wote tusogee hapa. Coach Matola na wenzio, nipende utambue uwepo wa Coach Suleiman Abdallah Matola. Jana nilimuelezea vizuri, amefanya kazi kubwa, ni mwana Simba na anatufundisha na anawafundisha wachezaji wa sasa kwamba maisha ukisha mpira ukishamaliza bado una nafasi ya kuitumikia klabu ya Simba kama unataka. Amekuwa captain, ndio binadamu aliyeshinda vikombe vingi zaidi akiwa captain. Amewazidi hata makapteni wa zamani kina Kajuli, kina Mohamed Bakatolo. Ameshinda zaidi ya makombe sijui ya ligi kuu 7, sijui kashinda Tusker, kashinda zile Super Sport, kombe gani ilikuwa sijui Nairobi mshinda kombe gani? Ameshinda Ngao ya Jamii, ameshinda FA, ligi ya Muungano, ana kila kikombe akiwa captain. Mmoja mwanadamu alishinda vikombe vingi sana kama nahodha. Lakini sasa amekuja mwaka huu kama assistant coach, tayari trophies ya maana yake nini? Maana yake huyu mwanadamu ana bahati na Simba. Bahati inafanya kazi sana. Yaani bahati kuna wakati inafanya kazi sana. Achana na kujiandaa, achana ni, lakini kuna watu wameumbwa na bahati. Kuna watu wameumbwa hawana bahati. Matola na timu yako sogeni hapa tuwatuze tuzo maalum. Wana tuzo moja moja au zote? Suleiman Abdallah Matola njoo, njoo na tuzo hii atakukabidhi coach Musa Hassan Mgosi. Amecheza naye. Hapo unaamua tu kichwani, hamna mambo ya ratiba kuweka si mlolongo si nini, hamna itifaki hapa. Njoo Mgosi, njoo. Jambo la mpira linahitaji itifaki kama tuko bungeni. Njoo Mgosi. Matola njoo chukue tuzo. Wote wameshawahi kuwa makapteni Simba. Wote wameshawahi kuwa makapteni Simba. Kakaangu Faridi Simba Weli, njoo kabidhi tuzo Wa coach wa viungo wa Simba Adel Dharani. Ya Adel, ana kuntu fi albalali alhabibi juan wa fi yuqr alabib as-su'al ash-shu'al at-tuzun hadha tuzo. Jo jo, Faridi wapi? Faridi ametoka. Faridi hayupo. Ali Suru, mjumbe wa zamani wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba, nimekuona, njoo. Njoo ndugu yangu Ali Suru, mkabidhi coach tuzo. Dr. Kashembe, njoo mkabidhi coach wa makipa Mwarami tuzo. Dr. Kashembe, tafadhali. Coach wa makipa atakabidhiwa tuzo na Chief Operating Officer wa klabu ya Simba Dr. Kashembe Arnold. Makamu wa rais wa zamani wa Simba na mjumbe wa kamati ya utendaji kaka yetu Kajuna, njoo mkabidhi physiotherapy wa klabu ya Simba Dr. Gomez. Kajuna yuko? Ah, yes. Manager umekuja kuulizia. Bana, mimi nilifanya kusudi. Kuna mchezaji nilimwacha. Anaitwa Saidi Hamisi Juma Ndemla. Naomba Ndemla uje kupokea tuzo yako. Lucy, njoo mkabidhi Ndemla. Si unampenda Ndemla wewe? Njoo mkabidhi. Lucy kwa. Fanya haraka, watu wanataka kula hawa. Nimemsikia Mkude kule anapiga kelele tu. Mkude. Suleiman, accountant wa Simba. Njoo ndugu yangu. Umkabidhi manager Patrick tuzo. Patrick yuko Simba muda mrefu sana. Ni katika watu waliotengeneza msingi wa timu imara ya vijana ya klabu ya Simba. Yaani yeye amefanya kazi kubwa sana kutengenezea msingi imara wa timu yetu ya vijana kwa kushirikiana na ndugu yake Matola. Walitengeneza timu fulani hivi ikawa haifungiki. Ile ya vijana kina Ndemla ile, kina Ajibu ile timu ilikuwa hatari sana. Walitengeneza hawa. Siku moja nakumbuka watu wote siko katika nafasi yote Simba, nimeenda kuangalia mechi pale Karume. Ajibu alikuwa anacheza namba 8, sijui Ndemla sijui namba 6. Allahu Akbar. Si makofi ya. Haya, tuzo gani tena? Hamisi Mtambo, kit manager. Njoo, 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 njoo. Njoo Rispa. Rispa. Jalo Bakari, physiotherapy mwingine wa klabu ya Simba. Naomba akabidhiwe tuzo hii na captain wa klabu ya Simba Bocco Rafael John. Njoo mkabidhi physiotherapy. Tuna mafizio wawili very very professional. Nazungumzia physio tu. Yaani sisi ile idara ya udaktari ni idara kamili inayojitegemea. Yaani idara ya tiba inajitegemea. Ningemwomba daktari wa timu ya Vitalo asogee hapa ili amkabidhi Yasin Gembe tuzo. Yasin Gembe inabidi nitumie dakika moja kumwelezea. Ndiyo daktari wa klabu ya Simba kwa miaka mingi hivi sasa, amefanya kazi kubwa sana. Daktari wa Burundi, mwanamke. Yes, ndio vizuri.
Amefanya kazi kubwa sana Daktari Gembe kuangalia tiba za wachezaji wetu. Ameongoza idara ya tiba ya Simba kwa muda mrefu. Huwa mimi siku zote nasema kama tunatafuta mfanyakazi bora wa klabu, sio mchezaji. Mimi siku zote kura yangu kwa mwaka wa tatu mfululizo inaangukia kwa Dr. Gembe. Unajua mchezaji akiumia kupata recovery inahitaji kazi. Mkude, Mkude. Shomvi shomvi tu. Mtu anatoka Kinondoni huko. Sasa kilezi. Sasa namuite mfungaji bora wa msimu. Ningekuomba mzee wangu Mwina Mohamed Seif Kaduguda, mwenyekiti wa klabu ya Simba, uje umkabidhi mfungaji bora wa Simba season ya 2019 na 20. Kwa season mbili mfululizo amefunga jumla ya goli kwenye ligi peke yake 48, 25 last season na season iliyoisha 23, jumla 48. Sijazungumzia mashindano mengine ya Afrika, sijazungumzia mashindano ya FA, sijazungumzia mechi za kirafiki, sijazungumzia ile Kagame Cup ambayo nadhani alifikisha goli 5. Yaani ukihesabu toto magoli yaliyofunga Meddie Kagere Simba kwa misimu miwili ni over 60. Over tunazungumzia. Mtanipa takwimu kina Chiko, lakini 48 tu kwenye ligi. Sasa plus Champions League, Kagame Cup, mechi za kirafiki, Mapinduzi Cup, mwanamume huyo anastahili kupigwa makofi ya heshima sana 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 sana.